Pia kwenye Ar-Rahman, maana pia unaweza kuswali baadhi ya misikiti ukasikia Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman Rahim, yani ra shadda pia wiki. Wapo watasoma hivyo. Wengine Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman sema hivyo. Kwa hiyo sema Ar-Rahman. Sababu pia katika herufi zenye matatizo ni alif. Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahmani sio Ar-Rahmani. So Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, hamna hiyo. Ile ni Ar-Rahmani, ina kasra nuni, iko wazi wala haijajificha wala haijafutika ukisoma. Ipo inaonekana. Si kwamba labda wataka kuongezea kwa wino kalamu, la, unaiona ipo. Sasa athari hii unaweza kumsomesha mwanafunzi na yeye akafuatisha kama wewe. Pamoja nyote mnatazama lakini mnamzoafu, kwa sababu huenda na wewe umeathirika hivyo kwenye kusomesha. Ar-Rahmanir Rahim, hi, sababu kasra bin khifadhi, kwa mdomo wa chini ukuja chini ndio kasra ya mkana. Ar-Rahmanir Rahim, huwezi kama mdomo hujafanya hivyo ukaipata kasra Ar-Rahmanir Rahim, ndio kweli Rahim, hata hiyo fatha huwezi kuisoma hivyo. Ar-Rahim na Ar-Rahim huwezi kuipata hivyo. Kama vile midomo Maliki yaumiddin, kwa sababu midomo hujaifungua kusema Maliki yaumiddin, Malik ma sikia kutoka na ma, kwa sababu ya midomo sasa itabidi ifunguke ndo fatha itakusomeka herufi ya fatha. Maliki yaumiddin, sio ye Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, ile fatha iko safi. La, maliki ya. Pia katika makosa yapo hapo, na sio yaumiddin, Maliki yaumiddin, sio maliki yaumiddin, yaumiddin, hakuna vitu hivyo kabisa. Maliki yaume, hamna hivyo. Maliki yaumi, maliki yaumiddin, sio yaumiddin, sio d, ni d. Usiulaze ulimi sehemu ya hii, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, d sio d. D ni kama kitu kimeanguka, kama nazi, d ndio inaanguka hivi.